Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ngoja ngoja, unajua huu mradi ukitolewa tarehe hizi zinazotuchanganya sisi wananchi, ndio kidogo tunapata hiyo changamoto. Sisi tunatamani taarifa kutoka upande wa serikali ziwe zinafanana. Mradi kwa maelezo ulioyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba mradi unakamilika. Mitambo ya kutoa umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere mpaka Chalinze mwaka huu wa fedha. Nimekuelewa sawa sawa? Mwaka huu wa fedha. Sema kwenye kisemeo.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwaka huu ambao unaisha Juni.
Yes,
Na bwawa la Mwalimu Nyerere ujenzi kwa mujibu wa taarifa yako unakamilika Oktoba 2023.
Sahihi.
Haya, asante. Sasa hiyo ndio taarifa iliyotolewa na naibu waziri hapa bungeni, na sisi wananchi tunachukua hiyo ndio taarifa sahihi. Haya, Mheshimiwa, mtakumbuka hapa baada ya mchango wa Mheshimiwa naibu waziri wa nishati nikawa nimesema kwa ufupi zile tarehe alizozisema, kwa sababu nilisema hoja kubwa ni kwamba wananchi wanachanganyikiwa wanaposikia tarehe nyingi nyingi, ikiwa ni pamoja na waheshimiwa wabunge. Na nilikuwa yeye alivyokuwa amesema kwamba usafirishaji wa umeme kutoka, yani ile mitambo ama mfumo wa kusafirisha umeme kutoka bwawa la Nyerere mpaka Chalinze, alisema kwamba itaisha Juni 2023 kwa maana ya mwaka huu wa fedha. Alafu pia alikuwa amesema kwamba sasa bwawa la Nyerere kule yani ule ujenzi unakamilika Oktoba 2023. Sasa ameleta hapa karatasi anataka kurekebisha hizo tarehe. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilipokaa nimeambiwa nilisema Oktoba, lakini nilidhamiria kusema mkataba wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ulioongezewa mwaka mmoja utaisha Juni 23, kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unatakiwa kuisha Juni 22. Kwa hiyo mwaka mmoja niliyodhamiria kusema ulioongezwa ni Juni 22 mpaka Juni 23.
Sawa, sisi kama bunge li wawakilishi wa wananchi ndo swali lilikuwepo hapo. Ni Juni 2023 mradi unakwisha ama ni 2024?
Mheshimiwa Spika, mkataba wetu wa awali ulikuwa unaisha Juni 22. Mkandarasi na sisi tukakubaliana kuongeza mwaka mmoja kwa sababu Juni 22 mkataba ulikuwa haujaisha. Kwa hiyo tukaongeza miezi 12 mpaka Juni 23. Lakini mkandarasi ameleta schedule of work inayoonyesha anaweza kumaliza 24 na sio kwenye muda wa mwaka mmoja tuliokubaliana kuongeza. Kwa hiyo nikizungumza kwa mujibu wa extension ya time ya kimkataba ni 23 Juni.
Ukizungumza hapa bungeni unazungumza na wabunge na unazungumza na umma wa Watanzania. Mradi wao wa umeme wa bwawa la Nyerere unakwisha lini, Mheshimiwa Naibu Waziri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa mkataba wa nyongeza tulioongeza utaisha 23 Juni.
Sawa, nilikuwa nakuuliza hivyo kwa sababu huwa nasema siku zote, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, ni kazi yenu kumsikiliza rais anapozungumza kila mahali. Rais alisema 2024, bunge linaambiwa 2023.
Sasa sijui mtarejea tena bungeni kusema tumewapa tena mkataba, kwa hiyo unaenda 2024 au mtasemaje? Yaani kwa mfano serikali sasa hivi inapata kigugumizi gani kwamba Bwawa la Nyerere kwa namna mazungumzo yanavyokwenda tutamaliza 2024. Mkimaliza 2023 hewala, mkamaliza 2024 wananchi tunajua ni 2024. Mkituambia 2023 tunasimama hapo. Mkituambia mnaongeza tena, huyu mtu mbona mnakuwa mnamuongeza kila saa? Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wa kikao cha kamati ya mipango ya Bunge zima, jambo hili ni la kimkataba. Na Mheshimiwa Spika, wewe ni mwanasheria mkubwa. Masuala ya mikataba na mambo mengine yanaweza kujitokeza hapo katikati huwa yanaweka kama sehemu ya mkataba, kwamba kunaweza kujitokeza jambo ambalo sio la kawaida. Mathalan, ilitokea COVID hapa, uagizaji wa baadhi ya vipuri ukawa ni mgumu. Leo tumefika tulipofika, asilimia za utekelezaji wa mradi zinasomeka vizuri, lakini Mheshimiwa Rais alitoa tamko hilo kwamba mradi huu utakamilika by 2024. Na hivi juzi, nafikiri juzi, Mheshimiwa Rais amekutana na rais wa Misri. Sidhani kama kuna maudhui mengine walizungumza pale. Kama walizungumza mambo matatu, mojawapo lazima ni mradi ule. Kulikuwa na ukubwa na uzito wake. Na waliongea, tumepata kwamba waliongea. Hatujajua mpaka sasa wameongea kitu gani. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Spika, serikali, bunge lichukue taarifa hii kwa tahadhari, huku tukingojea serikali kuja kutoa tamko rasmi kwamba ni lini mradi huu utakamilika.
Nakubaliana nawe Mheshimiwa Waziri. Hoja ni kwamba tarehe zinavyotolewa tofauti tofauti, wananchi na bunge linakuwa halielewi. Mngekuwa na tarehe moja ingeeleweka. Sasa ukitutajia ya mkataba ya huku kwingine, huo mkataba sisi hatujaitisha hapa kwanza kuusoma. Ni ninyi ndio mnatuambia na sisi tunawasikiliza ninyi. Kwa hata hii tunawasikiliza ninyi pia. Isipokuwa tunakuwa tunataka uhakika wa hicho mnachokisema, na tunatamani kutokea kwenu mngekuwa na tarehe, pengine sio tarehe kwa maana ya tarehe 2, lakini mngekuwa hata na huo mwaka basi muwe nao mmoja. Mkitaja miwili tunakuwa tunasubiri, halafu tena mnakuja na maelezo mengine. Ndio hoja ya msingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.